Jeshi la Zimamoto mkoa wa Ruvuma limeendelea na majukumu yake ya msingi, ikiwa moja ni kuzima moto na kufanya maokozi, lakini jambo la pili ni kufanya ukaguzi, kinga na tahadhari ya moto kwenye majengo mbalimbali, migodi, vituo vya mafuta na maeneo mengine mengi kabisa. Lakini pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma kwa mwaka 2021 limeendelea kufanya ukaguzi wa ramani. Ni moja ya kazi yake ya msingi ambayo kukagua ramani zote za majengo ambao hutarajiwa kujenga kwa mkoa wa Ruvuma. Lakini kuelekea mwisho wa mwaka, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma tumeweza kukabiliana na matukio jumla 73, kwa maana ya mchanganuo wa matukio ya moto yalikuwa 42 na matukio ya maokozi 31. Pende kutoa elimu kwa wananchi hususani kuelekea katika kipindi hichi cha masika ama kipindi hichi cha mvua nyingi. Kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo tumeyatendi kwa mwaka huu yaliyosababishwa na mvua nyingi, hasa watu kuzama kwenye mito. Tunafahamu kusema mkoa wetu tuna mto mkubwa wa Ruvuma. Kwa mwaka 2021 watu wengi sana wamepoteza maisha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kabisa kuwaomba wananchi watumie vivuko ambavyo ni rasmi, waache kutumia vivuko visivyo rasmi. Lakini kitu cha pili ni waombe wananchi wasipende kuvuka mito ikiwa imefurika, ikiwa imejaa. Watumiaji wa vyombo vya moto hususan magari, pikipiki, waache kuvuka madaraja ambayo yamejaa. Jambo la pili, tumeatendi matukio mengi sana ya watu kuzama kwenye visima. Visima vya majumbani, hakikisheni watu wanafunika, wanavifunika, wasiache visima wazi. Watoto wanachezea, watoto wanazama kwenye visima. Kwa hiyo wavifunike visima vyao muda wote. Lakini jambo la pili, wakati wa usafishaji wa hivi visima, waache kusafisha visima kienyeji. Watu wanaingia kusafisha visima wakiwa naked, hawana tahadhari yoyote wanayoichukua. Tunaelewa kusema kwamba unapozidi kwenda chini unakutana na hewa chafu. Wao wanaingia wanazama chini kabisa bila kuvaa protector yoyote, hawana vifaa, jambo ambalo halitakiwi. Kwa hiyo watumie watu weledi, watumie watu ambao wana ujuzi wa kuweza kuvisafisha visima hivi. Lakini jambo jingine, nipende kutumia fursa hii kuwataka wananchi wa mkoa waendelee kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tupo kazini masaa yote. Namba yetu ya dharura ni 114. Hii namba ni bure kama ninavyoongea hapa kushoto kwangu. Hii 114. Ukipiga 114 ni masaa yote. Kikubwa unapotumia namba yetu ya dharura 114 kwa maana ya kutaka msaada, lazima ueleze sehemu ulipo. Taja vitu ambavyo ni maarufu kama ni msikiti, shule, barabara, taja vitu maarufu. Usitaje kitu ambacho itakuwa shida sana kwa sisi kukufikia na kuweza kukupa msaada. Lakini kuelekea mwisho wa mwaka, ninaomba pia nitumie fursa hii watu waendelee kuchukua tahadhari, tusherekee sikukuu hizi kwa ustaarabu. Kusherekea kwa ustaarabu sio lazima uchome moto matairi, sio sherehe. Kwa hiyo niweze kusisitiza ule utaratibu wa kuchoma matairi, kufanya nini, ni mambo yaliyopitwa na wakati. Sherekeeni kwa staa, acheni kuchoma matairi ili sikukuu zote mbili ambazo ziko mbeleni ziende salama. Lakini la mwisho ni kama nikiwa kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Ruvuma, niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Ishara Mwenyezi Mungu awabariki, tuingie mwaka Salama, tukiwa wazima, tuendelee na majukumu yetu ya msingi. Asanteni sana.